Ilitolewa amri.
Amri.
Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri.
Amri.
Amri manake haipinduliwi, yaani lazima ifanyike hivyo. Amri yenyewe ni ipi? Maana tumesikia kuna amri 10, si ndio?
Ndio.
Lakini vipi amri za Danieli? Hivi umewahi kuzisikia hata siku moja? Roho Mungu ananiambia hivi, umewahi kusikia amri za Danieli? Au mnasikiaga amri za Musa? Hebu zisome vizuri amri za Danieli. Hebu soma amri za Danieli. Ilitolewa amri kwamba
Nami nimekuja kukupasha habari.
ya hizo amri.
Maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamuliwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa.
Sikiliza. Hebu sikiliza hizi amri. Tumezoea amri usizini.
Usiue, usiibe, usifanye.
Tumezoea amri usiue, usiibe. Lakini sasa sikiliza hizi amri. Mimi binafsi sijawahi kuzisikia. Nimezisikia kwa mara ya kwanza kwamba kumbe hizi ni amri usiku wa kuamkia leo. Soma amri ya kwanza.
Amri ya kwanza, kukomesha makosa.
Kukomesha.
Makosa. Komesha makosa.
Kukomesha makosa. Amri ya pili,
Kuishiliza dhambi. Kuishiliza dhambi.
Hivi unaweza kuimagine kwamba hizi ni amri? Kukomesha makosa, kuishiliza dhambi. Yaani kuishiliza dhambi ni amri. Mimi hapa nachoka kabisa. Sio maelekezo.
Wala sio maombi,
Sio maombi. Wala habembelezwi mtu. Ni amri.
sio mapatano.
Sio mapatano.
Like afande. Simama.
Command Kiingereza wanasema. Roho Mtakatifu anambia unajua hizi ni amri. It's a command. Ila kanisa limegoma kutii amri ya kamanda. Kwa sababu anasema imeamriwa. Yaani Mungu akapapapa. Yaani Mungu ameamuru amri kwamba nenda ukaliambie kanisa langu nimelipa miaka 490. Hii ni amri. Baada ya miaka 490 dhambi zote ziwe zimeisha. Isizungumzwe tena dhambi. Sio ziwe zimeisha kwamba wamezikatakata zimeisha. Isizungumzwe tena dhambi. Kanisa limewahi kuwaza kitu kama hicho? Kwamba miaka 490 baada ya ile amri mtu asitokee tena akaongea kitu kinaitwa dhambi. Kuna amri moja inasema, hebu endelea, kukomesha nini? Hii ngoja, kuishiliza ndio dhambi.
Dhambi.
Komesha makosa.
Kukomesha makosa. Ya pili, kuishiliza dhambi.
Uko makosa. Ya tatu,
Kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu.
upatanisho. Upatanisho ni amri. Yaani ukikuta watu wamekosana, kuwapatanisha sio kitu unazojivu, sijui niende, ni amri. Amri nyingine,
Kuleta haki ya milele.
haki ya milele ni amri, sio ombi. Ingine,
Kutia muhuri maono na unabii.
kutia muhuri maono na unabii. Na nyingine ya mwisho,
Kutia mafuta yeye aliye mtakatifu.
kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu ni amri.
Ni amri, ni amri.
Kwa hiyo akaniambia hivi sio vitu vya kupatana patana. Hivi sio vitu ambavyo unatakiwa uviongee ukiwa kama vile unashauriana nao watu. Waambie very bold kwamba hizi ni amri kutoka kwa Bwana, kutoka kwa kamanda. Kwa sababu hapo huyo Gabrieli amesemaje? Hapo juu Gabrieli amesemaje?
Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza. Command.
Commanding.
Akaniagiza, akaongea nami akasema, Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri.
Ilitolewa amri na nani?
Kamanda.
Kabanda.
Nami nimekuja kukupasha habari.
Imetolewa amri. Hivi Gabrieli anamtumikia nani?
Mungu.
Mungu. Imetolewa amri. Kwa hiyo imetolewa amri na nani? Kwa hiyo hizi ni amri za Mungu.
Ina maana Mungu alishasema, alafu Danieli kaita habari bwana. Ulivyoanza kuomba tu, ulivyoanza kuomba tu.
Gabrieli kaleta habari.
Yaani ulivyoanza tu Mungu yeye akatoa amri.
Katoa amri.
Mimi ndio kuja kukupa habari. So mimi nasema nimetoa
Mimi nimekupa habari za amri iliyotolewa na Mungu kwamba ndani ya miaka 490 kuanzia leo. Miaka 490 kuanzia leo tunatakiwa tukomeshe makosa. Kitu kinaitwa makosa kisiwepo tena. Tunatakiwa tuishilize dhambi. Kitu kinaitwa dhambi kisisemwe tena. Inatakiwa tulete upatanisho, inatakiwa tulete haki. Hivi vyote ni amri, sio mambo ya kujadiliana, ni amri. Nimeileta tu hivyo ili uitazame hivyo, uone ni jinsi gani ilivyo msingi au ilivyokuwa ni lazima kutokuzungumza kitu kinaitwa dhambi. Kutokuzungumza kitu kinaitwa dhambi ni amri. Mtu yoyote ukimkuta anaongea kitu kinaitwa dhambi, maanake amevunja amri.
Amri.
That's simple. Sijui bwana. Hicho ndio nilichoambiwa. Nikasema nitakisema hivyo. Kwa hiyo tumejifunza hivyo na tunaendelea kujifunza. Tulikuwa tunasoma Luka, si ndio? Tulikuwa tunasoma Luka. Kwa hiyo ishu yangu ilikuwa kusoma Luka ni kwamba uone hivi. Anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kwa kuhubiri wanyonge habari njema. Akasoma akasema leo. Alipomaliza akasema leo.
Leo
Andiko hili
limetimia kwenu.
limefanya nini?
Limetimia kwenu.
Limetimia. Limetimia masikioni. Si ndio anaposema?
Kwa masikioni mwenu.
Masikioni mwenu. Leo andiko gani? Roho ya Bwana yuko juu yangu. Nani alisema hili? Nani alisema hili neno?
Isaya
Isaya alisema kwenye Isaya 61. Kwenye Isaya 61 alisema haya maneno. Lakini amesema miaka mingapi? Miaka mingi iliyopita.
700.
Lakini imekuja, imefika tu mwaka 34. Yesu anachukua chuo cha nabii Isaya, anaingia hekaluni, anakifunua kwamba aya yote, yani andiko hili leo limetimia masikioni mwenu.
Mwenu.
Lakini anapoenda msalabani, anapotoka msalabani, anakuja amefufuka tayari, anakutana na wanafunzi wake, wamekaa kwenye chumba kama hichi wanaongea, anawaambia hivi, haya ndio niliyokuwa nilikiwaambia kule wakati ule nilipokuwa nikali na nyie, kwamba lazima
Walikuwa wanaenda Emau. Wale watu walikuwa wanaenda Emau wawili.
Yani wale walikuwa wanaenda Emau wawili, lakini baadaye wakaja wakatokea chumbani wamekaa.
Wakiwa wamekaa.
Ila wale wawili hakuwaambia hayo maneno. Ila alikuja kuwaambia wanafunzi wake. Anawaambia haya ndio nilikuwa nikiwaambia ninyi tangu kipindi nilichokuwa nilipokuwepo pamoja ninyi, kwamba ni lazima yote yatimizwe niliyoandikiwa katika Torati na manabii. Kwa hiyo Isaya ni mmoja wa manabii. Kwa hiyo kati ya maandiko mengi ambayo yametimia, maana amesema yote yametimia, lakini kati ya hayo maandiko mengi yaliyotimia ni Isaya 61 kwamba roho ya Bwana iko juu yangu. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba Yesu Kristo alipopelekwa tu pale msalabani juu akawekwa tu hivi, maana yake maandiko yote, yaani siku alipopanda hivi msalabani, maandiko yote kwenye Bible yalitimia yote,
Yote. Yote tangu mwanzo hapo.
kuanzia kwa Torati zote, manabii wote na Zaburi yote, hakuna andiko moja lilibaki.
Zote.
Unaweza ukisoma hichi kitu tena kwenye Matendo ya Mitume 13. Anza kusoma kuanzia mstari wa 20, italeta vizuri zaidi.
Mstari wa 20 anasema, baada ya hayo akawapa waamuzi hata zamani za Nabii Samueli.
No, sorry.
Naomba usome kuanzia 26. Huko tutakuwa mbali sana.
Ndugu zangu, wana wa ukoo wa Ibrahimu, na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Kwa maana wakaao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye.
Halo, halo, halo.
Halo,
Kwa
hawakumjua yeye.
kuwa hawakumjua yeye wala maneno ya manabii.
Wala maneno ya manabii yanayosomwa kila Sabato
Halo. Sikiliza sasa. Malizia hapo.
wameyatimiza kwa kumhukumu.
Kwa kumhukumu. Kwa kuwa hawakumjua yeye wala maneno ya manabii yanayosomwa mwao kila Sabato.
Kila
Kila Sabato wanasoma manabii, ila hawakumjua yeye. Kila Sabato wanasoma, ila hawakumjua. Na walipokuwa wanayasoma yale maneno wala hawaelewi yanasema nini, ila wakayatimiza yote kwa kumhukumu. Yaani yale maneno yote yalikuwa yanaongea habari ya yeye kuhukumiwa, ila hawayaelewi, kila wakiyasoma hawayaelewi. Anasema wakayatimiza yote kwa kumhukumu. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba Yesu alipohukumiwa pale msalabani, manabii wote walitimia. Hakuna nabii mmoja aliyebaki. Kwa lugha rahisi, Bible yote ilitimia. Maana hii kitabu kimejaa Torati, manabii na Zaburi. Injili imekuja kumuelezea yeye. Injili, unajua Injili ni kitu gani? Injili ni ushahidi. Injili ni uandishi. Kuna uandishi aina ngapi? Nani anakumbuka tulisoma? Nani amesoma Kiswahili vizuri? Uandishi, kuna uandishi sio wa nini? Yaani kama uandishi habari unaweza ukawa ni uandishi aina gani? Eh? Mimi bwana nimesoma Kiswahili siku nyingi sana. Ila ni kwamba kwenye Injili Mathayo alichokuwa anafanya, anaandika hadithi, anaandika ripoti ya waziri mkuu alikuwepo Mwanza.
Kama makala.
Na alipokuwa Mwanza pale aliongea na wananchi wa Mwanza. Wakaongea na mwananchi fulani anaitwa Simon akasema hivi na hivi. Yaani aandiki kitu cha kwake chochote.
Kwake kama mfunza alivyosema, anaonyeshwa.
Yeye anaripoti tu kilichokuwa kinafanywa. Ndio Mathayo aliripoti kilichokuwa kinafanywa, Luka ameripoti kilichokuwa kinafanywa, Marko alikuwa anaripoti kilichokuwa kinafanywa, nani mwingine?
Mathayo, Marko
Yakobo hakuripoti kilichokuwa kinafanywa, ila Yakobo aliongea kitu chake. Yakobo aliongea tu mambo yake. Mathayo hakuongea mambo yake,
alikuwa anaripoti.
alikuwa anaripoti. Luka hakuongea mambo yake, alikuwa anaripoti, alikuwa ni mwandishi wa habari.
Ndio maana alikuwa anasema mpendwa Theofilo.
Ila wakina Yakobo alivyokuja akawa anaongea mambo yake ya moyoni. Paulo alivyokuja alikuwa anaongea mambo yake ya moyoni. Revelation, mafunuo alikuwa anayapata kutokana na Injili ilivyo. Kwa hiyo akawa anaongea yale ambayo anayaona. Alikuwa anatoa maonyo katika kanisa katika yale anayoyaona. Ila alikuwa aripoti jambo lililokuwa linatokea. Ambapo ukizungumza habari ya Injili wengi wanapenda kurifaa kama Mathayo, Luka na hao. Hao ndio wanasema hao ndio kina Injili. Sawa. Kwa hiyo wao waliripoti habari ya vitu ambavyo vilitokea. Ila wengine wote huko nyuma walikuwa wanaongea habari kwamba atakuja, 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 atakuja. Alivyokuja akafa akafufuka, wale wote walikuwa wanasema atakuja wameshatimia, hawezi tena kuongea.